Nurdin Bilali, jina ambalo lilianza kushika umaarufu au kujizolea umaarufu mwingi katika kipindi cha kampeni za sensa. Yes, huyu ni binti wa msanii mkubwa wa muziki wa Bongo Flava ambaye tunamfahamu kama Shetta. Yes, na kama wewe ni mpenzi wa muziki wa Bongo Flava basi nadhani utakuwa umewahi kusikia katika nyimbo za Shetta akijinasibu kwamba yeye ni Baba Kaila. Basi Kaila mwenyewe anayezungumziwa ndo huyu Kaila Nurdin Bilali ambaye hivi leo ameibuka mshindi katika mkutano wa 9 wa uchaguzi wa CCM Chipukizi Taifa, ambapo alikuwa akigombea nafasi ya uwenyekiti, na hivi tunavyozungumza yeye ndiye ameibuka mshindi, na hivyo title imebadilika na sasa hivi anaitwa Comrade Kaila Nurdin Bilali ambaye ni rasmi amekuwa mwenyekiti wa chipukizi wa CCM 2023. Naam, katika mkutano huo walihudhuria viongozi wakubwa wa kitaifa wa CCM akiwepo mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Jokate Mwegelo ambaye kwa hivi sasa pia yeye ni mwenyekiti wa UWT Taifa. Naam, lakini alikuwepo pia Mohamed Kawaida ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM Taifa pia. Naam, na wajumbe wa mkutano huo ambao pia ndo waliohusika katika kupiga kura. Basi idadi ya kura zilizopigwa zilikuwa ni jumla ya kura 435 na kura 6 ziliharibika, lakini kura halali zikawa ni 429, na hivyo mshindi akiwa ni Kaila Nurdin Bilali, mtoto wa msanii Shetta ambaye ameibuka na ushindi wa kishindo kwelikweli akijinyakulia kura 303 kati ya kura zote 429 ambazo zilikuwa ni halali za wajumbe wa chipukizi CCM 2023 katika mkutano wa 9. Naam, hivyo ni rasmi binti wa Official Shetta ni comrade kuanzia hivi sasa. Hakika ni jambo jema kwa familia ya msanii Shetta, lakini inaonyesha ni kwa namna gani amemlea na kumkuza vyema katika misingi ambayo ni misingi ya uongozi, lakini inaonyesha pia ni namna gani ameamini kwenye njia ya binti yake, kwani kumsapoti katika umri mdogo, kumfungulia milango na kumwelekeza vitu, lakini kumpeleka katika majukwaa mbalimbali ya kisiasa. Hii imeongeza chachu ya binti huyu kufikia hapa alipofikia leo. Kwa hivyo kwa wazazi tuwakuze na kuwalea watoto wetu katika misingi mizuri, lakini katika njia ambazo wao wanazifurahia. Yes, ujumbe wetu ni huo kwa siku ya leo. Hivyo nikukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii. Bye bye.